Mlo wa kawaida unachukua masaa 3. Huo ni mlo ambao hauhusishi chakula cha nyama. Mlo ulio na chakula cha nyama ndani unaenda zaidi ya masaa mangapi? Masaa 4 mpaka 7. Kwa kama unakula mlo wa nyama, inabidi mtu anayekula mlo wa nyama aishie kuwa na milo mingapi? Amejitahidi sana, milo mingapi? Miwili, lakini akiweza sana awe na mlo mmoja, lakini huo kiafya utamdhoofisha. Kwa hiyo ingebidi awe na milo miwili. Akiwa na milo mitatu, mlaji wa nyama damu yake ni chafu siku zote. Mlaji wa mboga, mlaji wa mimea, anayekula mimea tu bila kuhusisha chakula cha nyama, chakula chake kinakaa tumboni wastani wa masaa 3, kinakuwa tumbo limemaliza, kinasukuma kwenda kwenye tumbo mwembamba. Sasa wote hao wawili, mlo wa tatu unapaswa mlo wa tatu uwe mwepesi. Mlo mwepesi zaidi ni ule wa matunda au mkate uliokaushwa. Huyo ni miongoni mwa milo miepesi ambayo haigharimu muda mrefu kumeng'enywa.